Na kuwa mchungaji ilitokea hapo kwenye hilo pito au ni kitu ambacho ulikuwa nacho?
Mhm.
Nafikiri ilitokea kwenye hilo pito kwa sababu sikuwa mchungaji, nilikuwa tu a worship leader. Yes. Ila nafikiri Mungu anavyokupitisha mahali pia anakunoa to become kile ambacho yeye amekipanga uwe.
Somewhere. Yeah.
And I never knew I had it in me. Yani sikuwa najua kwamba nina hiyo ndani yangu.
Mm.
But after that, I realized I am stronger, I am wiser, and most important, na Mungu ndani yangu aliye mkubwa na nina uwezo wa kumwelezea.
Mm.
Mimi nimekaa na mchumba wangu kwenye mahusiano miaka 11.
Eh? Uchumba tu.
Yeah. Asante msomaji. Uchumba miaka 11.
11.
Yes.
Jilens.
And I knew kwa sababu tulikutana wakati ndo kwanza yuko form 6, mimi ndo namaliza ka form 4.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni zamani miaka.
Oh. Yeah.
Lakini kuanzia nilivyokutana naye I knew kwamba ana kitu ndani yake, ana uchungaji ndani yake.
Mhm.
Na yeye ni kitu ambacho alikuwa hakipendi kabisa hata kusikia.
Okay. Mhm.
Ila mimi nilikuwa namwambia kila siku kwamba wewe ni mchungaji, yani wewe utake usitake, wewe ni mchungaji.
Mm. Usitake.
Huwezi kukimbia, yani huo ndo wito ambao Mungu amekupatia.
Yeah. Eh.
Na kweli muda ukasema, baada ya muda akawa anapata tu kanisani kwao, mara oh utakuwa mchungaji msaidizi, mara oh.
Mm.
Kwa hiyo kuna kipindi aliachiwa kabisa kanisa.
Okay.
Yeah.